Na hao, hiyo sio timu ya kulinganisha utopolo.
Simba Sports.
Sisi ni Simba. Hebu shangilia Simba, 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 Simba.
Mzee, huu ndio ubaya ubwela.
Huyo ndio ubaya ubwela. Huyo ndio ubaya ubwela.
Ubaya umerejea. Ubaya umerejea.
Mwindi wa Simba.
Eh bana Faza.
Umeingia fainali ya tarehe ambaye anazungumzwa sana ni Berkane. Berkane amekuwa na kiwango bora kweli, utamuweza?
Mimi mwandishi nakwambia hivi, narudia tena, hamna wa kutuzuia. Hiyo kombe tumeshaamua tunamletea mama yetu,
Mama Samia.
Mama Samia Suluhu Hassan. Oye! Ndio tunamletea hiyo kombe, na tutamwenzi marehemu Magufuli ambayo alikuwa na nia kwamba kombe la Afrika lije kwenye ardhi ya Tanzania.
Na linakuja na litafika, waambie.
Lakini hajataja timu gani italeta. Amesema timu yoyote
Anajua kwamba timu ambayo, mwandishi wewe mwenyewe nikikuuliza hapo kwamba timu gani ambayo anaweza kaleta kombe la Afrika, utaniambiaje? Hebu nikuulize
kwa sasa hivi.
kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi timu ambayo inashiriki kimataifa ni Simba.
Basi ni hao hao, hamna mwingine.
Hakuna mwingine.
Na nasema hivi, hatuwalinganishi na sisi, wao na sisi tofauti.
Lakini mmewalipa, ndio mmewalipa sasa Yanga.
Kuwalipa nini?
Ndio mmewalipa kufika fainali.
Sio kuwalipa, nakwambia tunakuja na kombe. Unanielewa? Sisi tunakuja na kombe. Sisi hatujawalipa wala sisi hatutaki kuwalipa. Sisi hatutaki kuwalipa. Sisi nia yetu tunakuja na kombe.
Sio medali, haturudi na medali. Sisi haturudi na medali.
Sisi hatuvai medali, tunakuja na kombe.
Hataki medali. Medali za nini?
Hii ndio Simba. Na hapo timu ina asilimia 40 tu.
Simba na asilimia 40.
Ina asilimia 40 tu, bado tunajenga. Ndio maana wametukimbia hao utopolo.
Nani amewakimbia?
Ndio maana wametukimbia. Walijua moto utakaopata. Na mwandishi, hiyo kombe la ligi kuu tunawachia na vigisu vyao.
Hamtaki tena ile kombe.
Hatutaki.
Kwa nini sasa?
Hatutaki.
Kwa nini?
Wao hawana level ya kucheza na sisi. Hebu pigeni makofi jamani. Sisi leo tofauti.
Ama kombe la FA ndo mnalitaka?
Wao level yao kucheza Nondo Cup.
JKU wacheza na kina JKU.
Wacha wacheze.
Wao level yao kucheza Gombani. Kwa hiyo mwandishi, sisi ni level tofauti. Sisi hatushindani. Sisi sasa hivi nikueleze kwamba hamna timu katika, wacha Afrika, katika dunia, hata tukicheza na Barcelona, hata tukicheza na Barcelona tunampiga.
Unasema nini? Barcelona gani? Barcelona gani?
Hiyo hiyo Barcelona tunampiga.
Barcelona aliofunga Madrid.
Tunampiga.
Simba mfunga
Mlete, mlete, tunampiga.
Barcelona.
Tunampiga.
Walete Barcelona mechi ya
Wewe mlete, wewe mlete afuone.
Amini.
Tunakwambia
Simba mfunge Barcelona.
inamfunga.
Rafinha ndani.
Na hiyo timu ambayo ina asilimia 40 inamfunga.
Simba hii
Ambayo ina asilimia 40.
Simba ya Mpanzu.
Simba hiyo hiyo.
Hii unaijua wewe.
Mwandishi, wasitake kushindana na mkubwa. Sisi ni watu wanne, wao hawajulikani wana nafasi gani.
Na yeye ana asilimia 40 kama Simba.
Kwa hiyo wasitake kushindana na timu kubwa. Tena wasituongelee kabisa, waache kutuongelea. Leo wanasema wanataka kutugonganisha washabiki na viongozi kwa kusema sio washabiki hawajaenda, hawajapelekwa Afrika Kusini nini. Hatutaki. Tumekuwa leo hapa tumeshangilia. Sisi tunalipa ya kwetu.
Wao
Wanaruhusu watu waingie bure uwanjani, lakini bado hawajazi uwanja. Kwa hiyo sisi ni tofauti.
Mzee wangu, hivi ni Simba ipi bora kwako mwe kuitazama?
Mimi kwa kifupi, Simba yangu ya miaka yote ni nzuri. Ila mwandishi, nikuambia kitu kimoja, na hiyo nauzungumzia kila wakati, kwamba hao utopolo figisu figisu waache, mambo ya kudhamini timu nane waache.
Waache kweli kweli, waache.
Wacheze mpira.
Alafu tuone nani mwamba.
Magoli 7.
Leo mwandishi point mechi nani timu 8. Ina pointi ngapi? 48 za bure wanapata. Tena za bure. Angalia mechi waliocheza na Fountain Gate. Yule kipa alichofanya. Yaani kinaonekana madudu yao.
Si bahati mbaya, ni sehemu ya mchezo ile.
But yale madudu yao yanaonekana, eti anampa kipa, anampa mpira. Mzize. Mpira gani huo bwana mwandishi? Kwa hiyo mambo hayo aache. Ndio maana mimi nasema hivi, ndio maana wanakwama kucheza kimataifa.
Sasa ili muweze kuwafunga mdomo, mlete kombe.
Kombe tunakuja, si nimekwambia kombe tunakuja nalo.
Kombe linakuja. Sasa nielewe. Kombe linakuja kwa Mkapa, sio Algeria kule walienda kucheza.
Kombe tunakuja nalo. Hamna wa kutuzuia.
Fainali ilikuwa Algeria, sio hapa kwa Mkapa.
Na tunamalizia hapo kwa kwenye tanuri la moto.
Hapa ndio kombe linakuja. Yanga kombe walienda kulionea Algeria, sio hapa.
Kwa hiyo hamna wa kutuzuia. Na nie pia ombeni tulete kombe, waandishi.
Kule Morocco hakuna kombe, kombe litakuja.
Tuombe na sisi kwa pamoja.
Na nie ombeni mlete tulete kombe.
Fanye maombi makubwa.
Sasa hivi inachotakiwa tuwe kitu kimoja.
Yaani kuanzia sasa hivi uwanja wa Mkapa unalindwa hadi fainali.
Mechi inaweza kapelekwa Zanzibar finali.
Kwa uwanja huo.
Mechi uwanja umeshatengenezwa, unatengenezwa. Sisi tunataka hapo tanuri la moto tuwapige vizuri.
Zanzibar mwende.
Wewe tutaweka hata nyasi bandia kwa wiki.
Hatuendi Zanzibar, tunataka Mkapa.
Zanzibar sasa ule unarekebishwa ule.
Tutaweka hata nyasi bandia kwa wiki.
Unajua mwandishi, leo tuongee fact moja kwamba uwanja wa Amani ni ndogo kuliko uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo uwanja wa Amani sisi hatuwezi kuwachosha watu pale, lakini tukicheza kwenye tanuri la moto mtu ulimi nje kwa sababu ni uwanja mkubwa na tunaumudu.
Wewe umeona? Wewe kwani leo hujaona watu waliochoka?
Wanafikiri mheshimiwa nani mwandishi, hii uwanja Mkapa alijenga kutokana na nini?
Michezo, kukuza michezo.
Kama hujui nikwambie, Mkapa alijenga uwanja baada ya kuona umati wa watu waliotokea uwanja wa ndege kuipokea Simba. Wewe wakati huo labda hujazaliwa pia. Ndio nakwambia historia.
2000 na ngapi?
Mkapa alivyoona kwamba umati huu wamenifuata mimi, wakasema hapana mheshimiwa, hao ni washabiki wa Simba.
Ni Simba wamemtoa Zamalek.
Kiboko ya Mwarabu huyu.